Mwanzo wa furaha, wa kicheko kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Iwe mwanzo wa furaha,
Eneo lolote ambalo moyo wangu ulikuwa umeinama, natangaza kupitia sadaka hii, natangaza furaha, natangaza kicheko kwa jina la Yesu. Hii mbegu iwe ishara ya miujiza kuanza kutokea, miujiza maradufu nyumbani kwangu, kazini kwangu, kwenye afya, kwa watoto, kila eneo likaone miujiza maradufu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jesus name. Tuende Bwana, tuendelee.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa.
Mmoja naomba asimame tunapoahirisha ibada. Shika vitu vyote ulivyokuja navyo. Saa nzuri tena saa ya baraka, ambapo kama una picha za ndugu zako, naomba uzishike mikononi, uzishike mikononi. Ezekieli 22 mstari wa 30, Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Bwana akatafuta mtu miongoni mwetu atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu, kusimama mbele za Bwana pahali palipobomoka. Mtu mmoja atakayesimama mbele za Bwana katika mahali palipobomoka. Yamkini ni ndugu yako katika hali alionayo, yamkini amemtenda Mungu dhambi, ndio maana hiyo hali inamtesa, hiyo hali yako nayo. Taka tusimame pamoja nao, taka tuombe, taka tuombe. Inua tu vitu vyako juu, inua picha za ndugu zako. Kama una picha yake kwenye simu, fungua pale, scroll pale kwenye gallery, onyesha picha yake mbele za Bwana. Kama ni jina lake, litaje mbele za Bwana. Uwe kama Mariamu, an intercessor ambaye anaombea watu wengine. Be an intercessor. Be an intercessor. Ombeni bila kukoma. Fungua kinywa, anza kuomba inapo ambatana nawe katika maombi haya. Tuombe. Kila mmoja omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba. Baba, ulipokuwa unaingia Yerusalemu, uliona imani za wale watu, ukasema sijawahi kuona imani kama hizi. Baba, watoto wako wana picha kwenye mikono yao, ishara ya imani. Namna wanavyokuamini wewe, wanaamini kwamba wakija na picha zao tayari wamekuja kuwakilisha ndugu zao. Nami nasimama pamoja nao, maana Bwana imeandika kwamba wawili wetu tutakapopatana katika jambo lolote tutakaloliomba, wewe Mungu utalitenda katikati yetu. Laungana pamoja na huyo mpendwa ambaye ana picha ndugu yake, ambaye ana picha dada yake, ana picha mume wake, ana picha mke wake, ana picha watoto wake, ana picha kwake karibu. Lasimama pamoja naye. Wengine wana vyeti vyao, wengine wana picha mbalimbali, wengine majina ndugu zao. Linasimama pamoja nao likiomba kwa ajili ya hao ndugu mahali popote pale walipo, wakiwa Arusha, wakiwa mikoani, kwa damu ya Yesu Kristo, mahali popote walipo, ninanyosha mkono wako likigusa maisha yao, ninatangaza kwa damu ya Yesu, hali yoyote mbaya walionayo, hiyo hali inatangaziwa chini, ilo vazi la mateso inalichana kwa moto Yesu, inapiga hiyo roho inayowatesa kwa moto Yesu, alikuwa na moto mara kondoo, naipiga hiyo hali mbaya, inatangaza toka, hiyo roho chafu toka, ilo pepo la ulevi toka, pepo la zinaa toka, pepo la zinaa toka, pepo la ngono toka, hiyo roho ichomoke, inatangaza ugonjwa inatoka, moto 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 juu yao, lafuta nafsi zao, lafuta nafsi zao, lafuta nafsi zao, lafuta nafsi zao, lazileta mbele za Bwana, lafuta nafsi zao, lazileta mbele za Bwana. Bandika mikono kwenye hiyo picha, weka mikono kwenye hiyo picha, moto na damu Yesu, tunaweka mikono juu yao, tunaweka mikono juu yao. Pepo toka, wachie pepo, toka, toka, achia moto na damu Yesu, toka utosi hadi kwenye unyayo, tunaachilia moto juu yao, moto juu yao, moto juu yao, moto juu yao. Funguka, funguka mwanamume, funguka mwanamke, funguka. Moto, moto, malaika nenda, nenda malaika, nenda malaika, kwa jina la Yesu. Moto.
Yesu, moto Yesu, pasuka, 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 pasuka nira, pasuka vifungo, pasuka uchawi, pasuka ilizi, pasuka, pasuka, moto, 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 moto juu. Yes, yes, anguka kwa jina la Yesu Kristo. Shaba baba baba baba. Shaka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Baba, vitu vyote ambavyo watoto wako walivyo navyo na vipaka mafuta, imeandikwa ulitenda miujiza katika mikono ya Mtume Paulo, miujiza iliyopitiliza, ukatumia mpaka nguo na leso zilizotoka mwilini mwake kutenda miujiza. Baba, Baba, hata sipoomba vitu alivyo navyo vikichanganyika na vitu vingine alivyo navyo vikatende muujiza, vikatende muujiza, vikatende muujiza. Atakayejaribu kumibia Baba akamatwe. Atakayejaribu kumdokolea pesa zake Baba akamatwe. Atakayejaribu kumibia chochote alicho nacho, kupakwa vitu hivyo alivyo navyo, akamatwe katika jina la Yesu. Akamatwe wiki hii, akamatwe kwa damu ya Yesu Kristo, akamatwe kwa jina la Yesu, akamatwe kwa jina la Yesu, akamatwe kwa jina la Yesu. Anakuibia kwa siri bila we kujua, wiki hii atiwe nguvuni katika jina la Yesu. Thank you Lord. Baba yetu uliye mbinguni, tupe leo riziki yetu kama nasi tunavyosema waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Rehema, upendo wa Mungu Baba, shirika la Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Shalom. Karibu mtumishi.
Yes, hallelujah.